La kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi?
Yani mayu nakwile giki ulu waduma kwigela ungoshi wako ilelo nalikwandija wewe, nalikudakuna kwandija kumagulu mpaka kunzwala. Yani ikaya iyi mukwipela, mukuyigasha giti mbata, maduda, mandege, malando. Mpaka wigele unamhala wako nantandagule mikoma. Nene mpaka nakwandije ubebe kwanza, nakutandagule mikoma akusanga umili gwako babaga. Yani mayu aladuma kwigela unamhala mayu.
We mwanamke, mbona unaangalia huko tena kwa hofu kama kifaranga aliyekoswa kubebwa na mwewe? Kulikoni?
Ni heri ya mwewe, sio huyo baba. Kwa nini wewe mwanaume hauishi kuleta matatizo hapa nyumbani?
Kati yangu mimi na wewe, nani mwanaume? Mwanaume ndiye analeta matatizo na ndiye anayeyamaliza. Hofu yako iko wapi?
Aha. Sasa naomba ukayamalize huko huko. Sitaki huyo baba arudi kufanya fujo hapa nyumbani kwa ajili ya matatizo yako.
Nani ameleta fujo hapa? Kuna mtu aliyeleta fujo hapa? Kwani hawajui kwamba hapa ni kwa Benson? Ni nani huyo? Hebu niambie.
Si huyo Msukuma NTEMI.
Ye. NTEMI? NTEMI amezoea kunyanyasa Wasukuma wenzake, sio mimi. Niambie haraka nikamalizane naye. Amepitia wapi?
Achie ngaho.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Shike wane lelo bunugu. Lelo bulugu. Ubebe gete kubeja nimo bila kukomigwa. Guliho mhayo obejaga ubebe lelo? Ulisafisha ili natizaga ukubuja.
Shangazi bana. Kwa hiyo umenikuta nasafisha vyombo umeanza kunioji. Ukinikuta nimekaa sifanyi kazi mara oh, mpaka uambiwe. Wewe mbona upo hivyo?
Natukuhojiaga, nalikubuja du. Halafu unamhala uyo akayelaga nipanga mong'witaga ki? Maana wizaga aha alīmuchole ubebe nung'winha ng'wiyo. Hadodo wanitule.
Shangazi, huyo mzee ana matatizo ya akili. Ametukuta tunatembea akaanza kutukimbiza na panga lake.
Ikubiza maana nunene hadodo wanitema ipanga. Aya, malījaga ūkoje kisemi, nene naja kuzuga. Ulu ni uli giki pye īshikū nūkwiyoja nūtūjiyoja.
Baba.
Mwanangu.
Maisha huku mbona ni ya kibabe sana.
Kwa nini mwanangu Leah?
Watu wanatembea na mapanga, Mimi kwa kweli siwezi kuishi huku.
Ah, mwanangu Leila, hao ni waoga sawa na mbwa akiwa kwao anabweka, ila akitoka anakunja mkia. Usiwe na wasiwasi.
Sasa mbona wanatembea na mapanga? Au ni uoga? Wanajihami kutishia watu.
Mwanangu, tambua huku ni wakulima, kwa hiyo panga, shoka ndio vitendea kazi mwanangu. Kuwa na amani.
Kumbe na wewe mbona ulipotoka ukuwa na silaha? Au wewe hauna uoga?
Ah, leo na maswali mengi mwanangu. Ah, hebu niache bwana, mimi na shughuli zangu bwana. Halafu wakati nimetoka nilikuwa naenda kwenye mji wa mtu, silaha za nini? Utaenda na silaha kwa mtu? Sasa je,
Nataka kuwa kama wewe babangu.
safi kabisa. Mtoto mzuri nitakusome we mwanasheria ili uje usaidie watu. Sawa.
Sasa Tedi mwanangu, unatakiwa sasa uache mautembezi tembezi kule. Nishaona hapa mtu kabisa anaweza akakuzuru mwanangu. Si unajua mtafuta sababu akosagi mafitina. Sawa?
Baba, ukitaka nitulie nyumbani, we nipeleke tu shule na kuhakikishia ukinipeleka shule hautajutia kunizaa bali utajivunia.
Ila Kateti mwana wane kwa kweli. Sasa nikupeleke kushule ukafanyeje mwaniki? Eh? Hivi unayaona ya mandama yote, hizi ndama zote, nani akajidime sasa? Nani akazichunge? Yaani unatakiwa ukazichunge ndama. Si unaziona kabisa hata mwenyewe ukiziangalia utajiboneraga huruma. Si unatakiwa uzionee mahuruma ili zikashibe.
I am tired of tending your cows. Ukitaka nipeleke shule.
Hii, bebe mwani kebe. Bebe Tedi alishokaga. Shokaga kwanza. Tana kule mechoko yamba machoko li butumbafu tumbafu wenu bo. Utanikwaga mpaka nite kilehe. Eh? Nande kukutora miko mamo. Hata ngoko ikipata uda inatakiwa kumagurwe. Getitaso. Nakuyo kukumagure yake titaso mwanikebe wanimanelile. Biyo kujo shule ukatime ntamia na nayo ukajitime ntama. Kila siku yule ila mabere ukuyo mwaka ngoko ule uko jitima. Tumbafu wewe. Ule usheka sheke amiso kape ketifungo lya budaka. Kwa sababu ya mabere chenchebe. Ukajitime ntama tumbafu.
Bakuro na badoto na bakashinje mwegele, mnisaidie mimi mwanenu Mama Nyanjige ninavyokaanga hii dawa hapa, na maisha na wakaanga ng'ombe wa NTEMI wote wadhoofike. Nataka NTEMI ateseke, ateseke mpaka aje kuniomba msamaha. Ng'ombe anguka, dawa kaangika, ng'ombe anguka, dawa kaangika, ng'ombe anguka.
Nakuona mamangu, endelea na kazi zako. Mama nawe huzeeki?
Mwanangu, si mbona kabisa nimezeeka au mpaka uone mvi ndio ujue kwamba nimezeeka? Nenda basi kachume mboga mwanangu, tupike tule. Eti.
Ah.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Wifi, nilikuona unafuma vitambaa, kumbe wewe fundi kiasi hicho.
Wifi bana, sio vitambaa tu, hadi mashuka nafuma. Mbona ni kitu cha kawaida?
Wow, na mimi unifumie vitambaa siku nikiolewa nikapambe kwangu vizuri.
Wacha.
Ila mimi sikufumii. Na kufundisha kufuma, utakuwa unajifumia wewe mwenyewe maua unayoyataka.
Nitafurahi kweli ukinifanyia hivyo wifi yangu. Wifi, harufu ya nini hiyo?
Harufu? Mungu wangu, nimetenga mboga jikoni itakuwa inaungua leo.
Sawa Bigi, simama kidogo. Niaje dalali wa NTEMI, mzee wa kufuadi mademu.
Aisee, kama una mada ya msingi mimi naondoka.
Wasikiliza basi. Nina shida kidogo. Nataka ukanifanyie mchongo kwa yule mtoto wa Benson. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma.
Eyo hii ukanlolaga wanigeleja mhambalangu. Ya? Wabona nafaa ile geto kudimila bana bangholo wangu. Unanijaribu au? Au unataka kutikisa kiberiti? Sikia. Yaani usinione hivi hivi tu kanichukulia oya oya kipompi pompi kimandazi mandazi. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini ile ile. Bon Town kitambo. Sasa wewe naona unataka kuyatimba. Na ukiyatimba itakukosti.
Kwa hiyo unanidharau kwa kuwa mimi muhuni, sio? Udalali wako haukuwa makini. Umekodisha chumba bila kujua kina mtu. Sijui wataishije.
Alafu sikia. Kuanzia leo usiniite mimi dalali wa mademu. Tena tu sio kuanzia leo. Kuanzia sasa hivi. Ukirudia nitakuzingua. Na nitakuzingua kweli kweli. Bala langu ulijui.
Kwa hiyo unanidharau, sio? Sema nini? Another time.
Another time ya kokoleka. Ulishe nene amalaga kutulubebe. Kibolo daombe hieve. Ni wichanganya obona.
Mwenyekiti, nakafata ubutaratibu gitumo kaniwilila akabaruba nakaja nukakena.
Mzee Juma, hapa kwa kweli umekuwa mwanakijiji halali.
Naam.
Nimekupokea. Ile barua imenisaidia kujua ulikotoka ulikuwa mtu wa aina gani. Unajua, na sababu nyingi, na sababu kubwa ni kwamba tusije tukapokea mtu kumbe alikuwa mbaya. La, haikuwa na sababu nyingine mzee wangu.
Kwene gwankana gete mwenyekiti, nguno nunene nigisi ja hena haha nalikalaga nali na malundu sana, lakini haha yabelela lulu.
Kwa kweli mimi nikushukuru kwa kufuata utaratibu. Karibu sana katika kijiji chetu cha Mshinde. Hiki kijiji ni kijiji kizuri kabisa. Hakina matatizo, hakina shida. Rutuba imejaa. Kwa hiyo ukifika hapa ukalima utafanikiwa.
Baba wabeja tuli kihamo.
Haya, haya, karibu sana mzee wangu.
Wabeja baba. Nashike hakaya kwanza aha.
Yaani hata sijui leo nitasema nini. Au nibadilishe mboga nipike mboga nyingine.
Hapana wifi, usijali kuhusu hilo, mimi nitalibeba. Wewe utakaa kimya, mimi nitazungumza. Watanitukana mimi, yataisha. Usijali kuhusu hilo wifi yangu.
Kweli?
Kweli.
Asante wifi yangu kwa kunilindia heshima. Ndio maana mimi nakupenda, maana unanisupport kwenye vitu vingi.
Ondoa shaka kwa hilo. Wewe tufanye tu vitu vingine.
Sawa, sasa ngoja mimi nioshe hilo sufuria nione utaratibu mwingine utakaoendelea, sawa?
Basi sawa. Ngoja mimi niingie ndani niangalie.
Haya.
Yatakufika majaribu utakosa.
Baba mwana onengwa amalundu gashila. Mwenyekiti wa nzengo huyu wanitulile haho mushitabo. Ihaha tayari gete nali mwana nzengo kamili gete.
Kwa hiyo haha tayari gete baba wabizaga mwikaji wa Mshinde.
Tayari gete baba ihaha tuli bana nzengo.
Baba, itaarifa iji jiza siza no kuli nene haha. Yani nabona giti baba bakayombaga wela kabili. Ulideba kijiji aha baba nazungukwa nangi.
Jakuyuniyungila kila uko nalibita jiliniyungila kungongo. Pitu buli buli tunamhala twa haha. Ubebe wabiza giti myaji wane, wabiza giti baba wane haha. Nulu nakikolaga kwenuko nitabanya, wewe wakunishauri shauri kunishosha shosha. Itiho mva yingi ya kunishosha baba.
We kijana, nani alikwambia uje ufanye fujo nyumbani kwangu? Unafikiri ni mji wa wanawake? Hakuna mwanaume, si ndio?
Ulibona baba imvi iyi? Izile tumokela twimilaga nulu wewe wita kinehe, ulu tukitimba mikoma. Natabizaga na mihayo nyingi baba ukumva jagiki unene. Nakabatulaga mikoma duhu bakubingija buda. Uliza kunimokela hana baba, nimilaga na munhu ntale wawiza wa masala. Uliza kunimokela ubebe duhu ube, uliza kunimokela hena. Nakutulaga mikoma uko. Niyo naluyomba wachaga, gashi uli wahimbuka, hangi wiza kunu, nakumalije. Uli hana nakumalije namhala ebe. Ulideba namhala ebe.
Una bahati umenikuta nikiwa nimezeeka. Ungenikuta nikiwa kijana, nilikuwa nakubeba na kutumbukiza chooni.
Lekanaga nago mamihayo genaga baba.
Ulideba baba imvi iyi, nitulaga mikoma kwenuko idilu, naluyomba yachaga, aho nalileka ilalile. Gashi hangi yahimbuka yunifata kunu, nimalije baba. Niyo nilindaga, shokaga buyanda kusudi nize nakutule chiza. Nulu nilinda ukubona mana nakumaligije kwenuko muna mfebe. Uliyomba natudula kukusanga hena muna mfebe.
Baba lekanaga nimihayo yeniyi.
Shenjebe.
Lekanaga baba na mamihayo genaga baba.
Imvi iyi baba yanimanila sana iyi baba.
Baba lekanaga baba na mamihayo genaga.
Nitulaga.
Alilekanaga nago baba.
Ila nakuwile giki namhala, tukumanya tulaba, tuli babili. Halafu nakwitere mikoma, nulu ya matu, nakukutakuna bakukwandija ku matu muna mfebe, nakukupandika tu. Baba, nakumpandika uyu.
Baba lekanaga shi na mamihayo genaga.
Ulideba baba ikijiji ishi banimanile sana, giti mvi iyi, unkuluye watungwa ali na mikoma yane, waja na mabala ga mikoma yane, hangi nung'wene wandya kunimanila baba, nang'witere mikoma baba nung'wene, namalije tu nafu, nabone giki ubukowa wabo nabumala.
Baba lekanaga na mamihayo.
Nakukupandika muna mfebe, niyo iki uli na ntwe ndo baba, nakukumalija.
Itu lya kocha litigwaga bogota, esho ulihamba lelo esho kwembula. Ulijali mitugo kuliko ng'wana wako baba. Oh, ntemi baba, ukupandika makoye, ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikukutwala hale ntemi? Ng'winhage ng'wana elimu akukugunanha ku butongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana